Nje. Kwa hivyo asubuhi na mapema lile jeshi lilitumwa usiku. Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo mtumishi wa Elisha ambaye ni Gehazi alipoamkia asubuhi na mapema na kutoka nje, alienda akapata kwamba wamezungukwa na maadui. Bwana atukuzwe. Na sasa mtu huyu mtumishi wa Mungu anamwambia bwana wake, tufanyeje? Bwana atukuzwe. Mstari wa 16 akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Bwana atukuzwe. Kulingana na Gehazi alipotazama wale maadui ambao walikuwa wamewazingira, ambao walikuwa na farasi, Bwana atukuzwe, moyoni mwake alipata hofu na akashindwa, sasa tutafanya nini? Na ndiposa anauliza Elisha, tufanyeje? Maana tumezingirwa. Bwana atukuzwe. Kulingana na Gehazi alipata kuwa na uoga, lakini nafurahishwa na Elisha. Bwana atukuzwe, maana anamjibu, wewe usiogope, maana walio upande wetu ndio wengi.
Amen.
Bwana atukuzwe, kuliko wale maadui unaowaona.
Amina.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Elisha, mstari wa 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Gehazi alikuwa kipofu? Nataka tukaulizane, alikuwa kipofu? Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Hakuwa kipofu, lakini Elisha anamwombea na kumwambia, E Mungu, naomba ukaweze kumfungua macho ili akaweze kuona. Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Elisha hakuwa anazungumzia kufumbuliwa kwa haya macho ambayo tunayaona. Bwana asifiwe. Alikuwa anamwombea akaweze kufunguka macho ya kiroho, macho ya ndani. Bwana atukuzwe, ili akaweze kuona. Bwana atukuzwe. Maana katika haya macho physical eyes, Bwana atukuzwe, unaona tu mambo ambayo yamekuzunguka, lakini spiritual eyes inaona beyond the visible. Bwana atukuzwe. Beyond the physical. Bwana atukuzwe. Na nafurahishwa na Elisha, maana wakati Elisha alitoka hakuona lile jeshi la maadui, yeye aliona jeshi la Mungu. Bwana atukuzwe, ambalo lilikuwa limemzunguka kwa pande zote.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiposa anamwombea mtumishi wake akaweze kufunguliwa macho. Na wakati Mungu alimfumbua macho, Biblia inasema kwamba pia naye aliweza kuona farasi walio na magari ya moto ambao walikuwa upande wao. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nataka siku ya leo tukaweze kumwomba Mungu akaweze kutufumbua macho. Bwana atukuzwe, ili tukaweze kuona yaliyo mapenzi yake. Bwana atukuzwe, ili tukaweze kuona mambo ambayo yako zaidi ya physical. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika haya macho tunapoona na haya macho ya mwili, Bwana atukuzwe.
Amen.
Wakati mwingine Gehazi alipowatazama aliona mwisho wao. Haleluya.
Amen.
Aliona kuangamizwa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini macho ya ndani ambayo ndio macho ya kiroho, wakati alifunguka aliweza kuona ushindi na jeshi ambalo Mungu alikuwa amewatumia. Mwathani arogocwo.
Amina.
Akaona beyond the visible. Bwana atukuzwe. Akaona beyond the physical, yale ambayo mwanadamu anayaona. Bwana atukuzwe.
Amen.
Heri nasi siku ya leo tungeweza kufumbuliwa macho, maana wengi wetu tuko vipofu. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Tuko vipofu spiritually, na we need tufumbuliwe macho ya kiroho ili tukaweze kuona. Bwana atukuzwe. Mwathani.
Arogocwo.
Amina.
Ili tukaweze kuona yale ambayo macho ya mwili huu hayawezi yakaona. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ndiposa tunaona kwamba wakati Gehazi aliona ule umati ama yale magari ya moto, aliona ushindi. Haya macho ya mwili yanafanya tukaweze kuogopea. Bwana atukuzwe. Yanafanya tuwe na hofu kwa mambo ambayo ni madogo machoni kwa Mungu. Bwana atukuzwe. Haya macho yanafanya tuone kuangamia, ilhali Mungu macho ya kiroho yanapaswa kuona ushindi wetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ni vema tukaweze kuomba tufunguliwe macho, macho ambayo ni ya kiroho. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Macho ya mwili huu. Nimefurahishwa na mzee wetu hata kama ameondoka, maana yeye hajatazama umbo la hili kanisa uria muigana wa uria tuigana. Bwana tukuzwe. Bwana tukuzwe. Yeye macho yake yamefumbuka, na ndiposa ameona sisi hatupaswi kuwa hapa. Anapotutazama anaona kanisa kubwa. Mwathani agocwo. Huyo ni mtu ambaye macho yake yamefumbuka. Haleluya.
Amina.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ni vyema pia nasi tuombe Mungu akaweze kutufumbua macho, kama vile alivyomfungua Gehazi, akaona jeshi na magari ya moto ambayo yamewazunguka, akaona ukuu wa Mungu, akaona ushindi ulikuwa pande yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Nataka tukaweze kumtazama mtu mwingine katika kitabu cha Genesis, Mwanzo 21. Mwanzo 21 ni habari ambayo tunaijua na tumeisoma kwa muda mwingi, na nitaanzia hapo mstari wa 8. Najua kwamba Mungu atatubariki. Nasoma, mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Acha nianzie tu mstari wa kwanza nikuje tu nimeendelea. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyoamuru. Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. 6. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. 8. Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana wa huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyo Naye ni uzao wako. Mstari wa 14. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mstari wa 17, Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Mstari wa 18, ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana sifiwe. Hili ni andiko ambalo tunalijua sana, maana inazungumzia kumhusu Sara. Na tunajua kwamba Sara alikaa muda mrefu bila kupata mtoto. Ikafikia wakati akamwambia mumewe Ibrahimu kwamba amchukue mjakazi wake ili apate mtoto naye. Na hivyo ndivyo Ibrahimu alifanya. Na yule kijakazi akampata kijana ambaye anaitwa Ishmael. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na hapa ambapo tunasoma Biblia inasema kwamba Mungu akamjia Sara kama vile alivyokuwa amenena. Na kwa hivyo Sara akapata kijana ambaye ni Isaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema kwamba wakati Isaka aliachishwa kunyonya, kukafanyika karamu kubwa sana. Na hapo ndipo Sara alimuona Isaka wakicheza na Ishmael. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na hilo jambo likamkera sana. Na akamwambia Ibrahimu ya kwamba nataka ukaweze kumchukua kijakazi na huyu mtoto wake, wakaweze kutoka hapa, maana mwanangu hataweza kurithi pamoja na mtoto wa mjakazi. Bwana atukuzwe. Na hapo ndipo tunapata kwamba hilo jambo lilikuwa sana gumu kwa Ibrahimu, lakini Mungu akamnenea Ibrahimu akamwambia, fanya kama vile mkeo anavyokuambia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba asubuhi na mapema Ibrahimu akachukua mkate na akachukua chupa akaijaza maji. Bwana atukuzwe.
Amen.
Akampatia yule mjakazi na pia mtoto akamweka begani. Bwana atukuzwe. Na akawaambia waondoke. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba nao wakaenda kukaa kule jangwani, kule Beersheba. Biblia inatuambia kwamba wakiwa pale yale maji yakaisha. Haleluya. Naye Habili akashindwa atafanya nini? Mtoto wake analia anataka maji. Bwana atukuzwe. Biblia inatuambia kwamba alimchukua mwanawe akamweka mahali mbali ili asiweze kumuona mwanawe akiangamia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati alifanya vile, alikaa pale akimtazama akiwa na majonzi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na mstari wa 17 inasema ya kwamba Mungu akasikia sauti ya kijana. Kwa hivyo Mungu alisikia sauti ya yule mtoto. Maana usisahau kwamba huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu.
Na Mungu alikuwa ameambia Ibrahimu kwamba nitabariki kizazi chako. Bwana tukuzwe. Na kwa sababu ya ile agano, Mungu akasikia kilio cha Ishmael. Bwana tukuzwe.
Amen.
Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mstari wa 19. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba Mungu alisikia sauti ya huyu kijana. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba Mungu akamfumbua Habili macho na akaweza kuona kisima. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Ni kweli Habili alikuwa na macho, maana tutambue kwamba alikuwa kipofu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini hangeweza kuona. Bwana atukuzwe. Maana hakuna mahali tumeambiwa kwamba kuna mtu alikuja akachimba kisima. Kile kisima kilikuwa pale, lakini macho haya ya mwili hayangeweza kuona kisima, na ndiposa Habili anahangaika na anamweka mtoto wake mbali ili asimuone akifa. Bwana atukuzwe. Anahangaika ilhali maji yako pale. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo. Wakati macho ya kiroho yamefungika, hatuwezi kuona. Bwana atukuzwe. Hatuwezi kuona ushindi, hatuwezi kuona walio upande wetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ndiposa Habili haoni yale, haoni kile kisima. Yeye anaona mwisho wake, anaona mwisho wa mtoto wake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini wakati Mungu alimfumbua macho, aliweza kuona kisima. Bwana atukuzwe.
Amen.
Akachota yale maji na akamnywesha mwanawe na wakapata uhai tena. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ni vyema tukombe kufunguliwa macho. Bwana atukuzwe. Maana pia shetani wakati mwingine anatupiga na upofu. Bwana atukuzwe. Ili usiweze kuona yale ambayo Mungu amekuandalia, ili usiweze kuona ushindi ambao Mungu ameweka mbele yako. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ili usiweze kuona mbali, uone tu yale ambayo yamekuzingira, uweze kuona wakati huo ambao uko na shida. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Anakufumba macho usiweze kuona na usiweze kutafakari ya kwamba Bwana amesema kwamba kesho itakuwa ni bora kuliko leo. Kwa hivyo anakufumba macho, unakaa katika maisha ya kujichukia, maisha ya kujidharau, kujiona kana kwamba Mungu amekuacha. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni vyema tuombe Mungu akaweza kutufumbua macho ya kiroho ili tuweze kuona mambo zaidi ya macho ya mwili. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Tuone mambo ni yale ambayo Bwana ametupangia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tuache kuona leo tu ambao tunaangamia. Tuache kuona leo tu ambao tunateseka. Tujue kwamba kuna kesho na kesho ni bora kuliko leo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu aliyekuwa pamoja na Gehazi, Mungu aliyefumbua Gehazi macho, pia siku ya leo anaweza kutufumbua. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na wakati macho yetu yatafumbuka, tutaweza kuona mambo zaidi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nafurahia hadithi ambayo tumesoma kwa muda mrefu, na kuna pia wakati nimeihubiri hapa kuhusu David na Goliath. Bwana atukuzwe. Biblia huwa inatuambia kwamba Goliath alikuwa amevalia kofia kichwani, alikuwa amevaa ngao kifuani, miguu. Kwa hivyo kila mahali alikuwa Amejihami. Bwana atukuzwe, kama mwanavita. Lakini nafurahia kwa ajili ya Daudi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana wakati Daudi alimwendea Goliathi, Biblia inasema kwamba alirusha mkono kwenye mkoba ambao alikuwa nao. Bwana atukuzwe. Na akaona forehead ya Goliath kwamba haikuwa ameifunika, yani haikuwa na ulinzi. Na kwa hivyo alichukua lile jiwe akamtupia, ikagonga na akakufa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo Daudi aliona beyond the visible. Haleluya. Na ndiposa aliweza kumshinda adui yake ambaye ni Goliathi. Bwana Yesu atukuzwe. Si leo Mungu atufungue macho tuone zaidi ya macho ya kimwili yanavyoweza kuona. Bwana atukuzwe. Wakati tutafumbuka macho, tutaweza, yani tutakuwa tunaweza kumjua mtu na karakta zake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Nafurahishangwa na hizi vipindi za Nigeria. Bwana atukuzwe. Hizi za tuseme kuna mtu muombaji na kuna mtu mwingine wa upande huu mwingine. Bwana atukuzwe. Maana unaonanga wakionyesha nyinyi kama wanadamu mnaona yule mtu ako sawa. Acha nitumie mfano wa Macharia. Wewe unaona akiwa tu sawa. Lakini yule mtu ambaye ni muombaji, ambaye macho yake imefunguka, anamuona akiwa na pembe. Bwana atukuzwe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Wakati tutafumbuka macho, tutaweza kutambua mpaka maadui zetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo. Wakati tutafumbuka macho, tutaweza kujua mpaka yale ambayo yanapangwa katika ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ni vema siku ya leo tukaombe Mungu atufungue macho. Wakati Mungu atakufumbua macho, hautasema kwamba huwezi. Kama vile huyo awa dada ambaye ameenda ametuambia, tunaweza shinda, tunatuambia tuende wapi? Bwana atukuzwe. Hiyo ni macho tu ya kimwili, anasema hey, unaanza kukua na thought nyingine, anasema na tukienda tutalipa rent na nini? Tuanza kusema hili hapa, sababu tukiongea na Gitau anatusikia. Tukienda kwa ule mtu mwingine na tujui tutaanzia wapi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Lakini tunafaa tufunguke macho, maana Mungu amesema ni wakati wetu wa kwenda. Ameshatayarisha njia. Mwathani agocwo.
Amina.
Kwa hivyo tukienda pale ona rent hiyo no korwo agakorwo atumanite. Bwana atukuzwe.
Amen.
Atatuma watu wa kukuja kusimamia kazi yake, maana Mungu huwa anapigania kazi yake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ngai nĩatũmanagĩra agoka akarũgama na wĩra wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo lazima sasa tufunguke macho, maana tumekuwa tukiambiwa kila wakati ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka. Reke thaa ici tũtikone na maitho maya. Bwana tukuzwe. Wacha tuone na macho ya ndani kwamba ni kweli Mungu ametuandalia mahali ambapo ni papana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Haijalishi pesa zitatoka wapi. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni zake. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndũreke Ngai arũĩrĩre wĩra wake. Bwana tukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tufumbuke macho. Tufumbuke macho. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na tukifunguka haya macho tutaweza kwenda mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaweza kufika mahali ambapo Bwana alisema tufike. Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya macho yanafanya tuone positivity in every negative. Kwa mambo ambayo ni negative tunaona positivity.
Positive.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tukaga kuona guthira. Bwana tukuzwe. Tukona gutura. Tukaga kuona kuhinyĩrĩrio. Bwana tukuzwe.
Amen.
Tukona kũrathimwo nĩ Ngai. Bwana tukuzwe.
Amen.
Macho ya kiroho yanapofunguka, tutaweza kuona mbali. Tutaweza kuona mambo ambayo Mungu ametupangia. Bwana tukuzwe.
Amen.
Tutaacha kujarishwa na hali ambayo tuliyoko ndani yake. Tutaacha kujarishwa na mambo ambayo yametuzingira. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hata kuga ndirĩhĩte nyũmba. Rũciũ rĩu ndĩrona ta ngũingatwo. Bwana tukuzwe. Unakosa kuona hiyo hali. Unaona ukuu wa Mungu kwamba umelipa ile nyumba.
Amen.
Bwana tukuzwe. Ama unaona muujiza ambao utatendeka hiyo dakika nyingine. Mwathani arogocwo.
Ni heri tungeomba tufumbuliwe macho. Bwana atukuzwe. Tuhingurwo maitho, maana tumepigwa na upofu. Bwana atukuzwe, ili tusiweze kuona ukuu wa Mungu, ili tusiweze kuona mipango ambayo Mungu ametupangia juu ya maisha yetu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ninapomalizia, nafurahishwa, sitasoma, nafurahishwa sana na kipofu Bartimayo. Bwana atukuzwe. Maana Biblia inasema kwamba wakati Yesu alimuita, alimuuliza ungetaka nikufanye nini? Bwana atukuzwe. Bartimayo hakusema nataka unifumbue macho. Haleluya. Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba alisema that I may gain sight. Bwana atukuzwe.
Hallelujah.
Hakusema I want you to open my eyes. Bwana atukuzwe.
Amen.
Alizungumzia sight. Haleluya.
Amen.
Maana unaweza kuwa na haya macho na umeyafumbua lakini huoni. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini ukiwa na sight, you see beyond. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ndiposa Bartimayo anamwambia that I may gain sight. Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Heri nasi siku ya leo tuombe ili tukapate sight. Bwana atukuzwe.
Amina.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ili tusione tu, maana unaweza kuwa umefumbua macho, maana hata kipofu huwa anafungua macho. Lakini haoni chochote, ni kipofu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maana hayo ni macho tu haya ya huu mwili, lakini naomba tupewe macho ya kiroho, macho ambayo ni zaidi ya haya macho haya ambayo tunayaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na tutakapofunguka macho, tutakapofunguliwa macho ya kiroho, tutaweza kuona mambo ambayo ni zaidi ya vile tunavyoona na macho ya kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani arogocwo. Kuna wengine wetu tunafaa kuwa tumeenda mbali sana, lakini tulipofushwa, macho yetu ya kiroho yalipofushwa ili tusiweze kuona. Mwathani arogocwo. Na ndiposa tunajipata katika hali moja, tunajipata tu katika mashida. Bwana asifiwe. Siku ya leo wacha tuombe kufumbuliwa macho, tuhingũrwo maitho ma kĩroho na nĩgetha tuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Tufunguke macho ili tukaweze kuyaona na kuyashuhudia makuu ya Mungu. Bwana tukuzwe.
Amen.
Na tutaweza kufunguliwa macho tunapolisoma neno la Mungu, tunapojihusisha na Mungu katika uombezi. Bwana tukuzwe.
Amen.
Na tunapomuomba Mungu atufungue macho. Bwana tukuzwe.
Amen.
Mungu atatufumbua. Acha nisome mstari wa mwisho ninapotamatisha. Katika kitabu cha Zaburi, Psalms 119 and verses 18. Psalms 119 and verse 18. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Bwana tukuzwe.
Amen.
Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Bwana tukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ningetaka tukaweze kusimama. Tusimame tumuombe Mungu aweze kutufumbua macho. Macho ambayo